Huyu ni mwalimu wangu na ni katika ulamai pia ambao kwamba walionipa ijaza ilmia. Nafikiri itakuwa ni vyema nikiwasomea hii ijaza yake ambayo kwamba alionipa, ijaza ya kiilmu na kimaarifa. Unajua kuna baadhi ya mambo mimi baadhi ya mambo huwa sipendi kuyazungumza isipokuwa ikija minasaba kama hivi. Huwa naona mambo mingi, huyu kwanza amesoma wapi, mashekhe zake ni kina nani, kadha kadha, huyu ni mtu ameibuka tu. Shekhe, mtu aloibuka tu kama uyoga huwa anaongea hivi? Jamaa, Waswahili wanasema mkiona vyaelea ujue vimeundwa. Hizi ni kazi za watu ambazo kwamba wamezifanya, ni juhudi za mabwana. Mimi sizingatii nafsi yangu chochote, ni kitu chochote. Mimi nazingatia nafsi yangu ni hasanatun min hasanati shuyukhi. Mimi ni mema katika mema ya walimu wangu. Mimi si lolote. Kwa hivyo ndio manake huyu ana asili ya kielimu, huyu kadha, huwa naangalia tu. Huwa sijibu wala sifanyi chochote. Isipokuwa labda ikija mambo kama hivi munasaba, naeleza mambo kama haya kwa ajili ya historia, kwa ajili ya taarikhi. Haya naeleza kwa ajili tu ya amana ya historia, ili watakaokuja baada yetu waelewe historia ilikuwa vipi. Lakini hatuelezi haya labda kuwajibu hawa wapiga kelele, hawa chura wanaopiga kelele. La, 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 hatuna muda huo. Kazi zetu za kielimu ni nyingi zaidi. Kwa hivyo haya tunaeleza lil amanati lilmiya wa litarikh taban. Sababu kama nilivyosema, ana hasanatun min hasanati shuyukhi. Ukiniona mimi, umeona Hasan Saqaf, umemuona fulani, umemuona fulani, umemuona fulani. Hizi ni juhudi za mabwana, ikhwani. Kwa hivyo katika ulama ambao kwamba walionipa ijaza, na ni wingi taban, lakini katika hao ni pia ni mwalimu wangu huyu niliomueleza, Sidi Abdul Qadir bin Abdul Wahid Alu Sheikh Abubakar bin Salim. Nafikiri ilikuwa ni 2021 nafikiri nilipomfanyia ziara, nilimuomba ijaza, anipe ijaza baada ya kuwa nishastafid naye vitu vingi, na siku hiyo nikiwa safarini akanitumia ijaza kama hii, ambayo kwamba nasu yake wacheni niwasomee lil amanati taban. Imeandikwa: bismillahi rrahmani rrahim, ijazatun khassa. Alhamdulillahi alladhi waffaqa ahla alkhair lilkhair birahmatih wa amarana biittibai nabiyihi wa rasulihi khairi safwatih wa jaala tamassuka biaqwali nabiyihi wa af'alihi wa a'malihi tariqa alhuda walhidayah, tariqa alhuda walhidayati ilayhi, wa sababa alfawzi wannajahi ila jannatihi wa ridwanihi. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafiina Muhammadin akrami khalqihi ladayhi wa ala alihi wa ashabihi wa kulli man intama ilayhi min yawmina hadha ila yaumi almaad. Amma ba'd. Faqad talaba minni wa alaha alayya wa lahu alhaqqu fi dhalik at-talibu an-najibu al-hasibu al-khasib Shafi'i bin Salim bin Muhammad an ujizahu fima ajazani bihi shuyukhi, raghma anni hariyun an ujaza fadlan an ujiza. Taban hii ni tawadhu zake. Faaqulu wa billahi almuwaffiq. Qad ajaztu alwalada Shafi'i bin Salim fi jami'i ma ajazani bihi jami'u shuyukhi ijazatan muttasilatan wa mutasalsilatan ila aljaddi alalawi wal aba wal ajdad al aslaf habibina wa shafi'ina nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ijazatan muwaththaqatan bishurutiha fi al-akhdhi minhum wa ilayhi hatta tunala barakatuha wa sirruha wa asraruha fi kulli ma yuqarribuna wa yuqarribuhu ila Allahi fi salawati wal adhkari wal awradi wa fi talabi al-ilmi an-nafi' wa nashri ad-din al-hanif ala manhaji salafina as-salih wa ala thawabitihim al-khamsa: al-ilmi wal-amali wal-ikhlas wal-wara wal-khawfi min Allah. Nujizuhu fi dhalik biijazati haulai shuyukhi al-kirami al-afadil alladhina ajazuna bihadha al-lafdhi, khususan minhum shuyukhi fi Zinjibar, akhussu bidhikr الحبيب عمر بن أحمد بن سميت، والحبيب أحمد بن حسين بن الشيخ أبي بكر بن سالم، وشيخ شيوخنا الكبير والعالم النحرير سليمان بن محمد العلوي، والحبيب السيد حامد بن أبي بكر بن عبد الرحمن المنصب ابن الشيخ المنصب ابن الشيخ أبي بكر بن سالم، والحبيب محمد بن علوي جمل الليل، والحبيب علي بن عبد الوهاب جمل الليل، والحبيب أبا الحسن جمل الليل، والحبيب عمر بن عبد الله مني بركة، والحبيب علي بن أحمد البدوي جمل الليل، والحبيب أحمد بن حامد المنصب ابن الشيخ أبو بكر بن سالم، والحبيب عبد الرحمن بن حامد السري جمل الليل نزيل زنجبار، والحبيب عبد القادر بن عبد الرحمن الجنيد نزيل دار السلام، والحبيب أحمد مشهور بن طه الحداد نزيل أوغندا ودار السلام طبعا. وجميع الشيوخ في حضرموت أخص بالذكر والحبيب أحمد مشهور بن طه الحداد نزيل أوغندا طبعا، نكون نفكر جنيد. وجميع شيوخي في حضرموت أخص بالذكر الحبيب علي بن محمد بن شهاب، والحبيب حسن بن عبد الله الشاطري، والحبيب محمد بن سالم بن حفيظ، والحبيب محمد بن علي بن شهاب، والحبيب أبو بكر بن عبد الله الشاطري، والحبيب محمد بن المهدي بن عبد الله الشاطري، والحبيب عمر بن علوي الكافي، والحبيب سالم بن علوي خرد، والشيخ فضل بن عبد الرحمن بن فضل مفتي تريم، والحبيب جعفر بن أحمد العيدروس صاحب بور، والحبيب المنصب أحمد بن علي بن علي بن الشيخ أبي بكر بن سالم بعينات، والحبيب عبد الله بن عبد الرحمن ابن الشيخ أبي بكر بن سالم صاحب الشحر، والحبيب محمد بن عبد الله الهدار ابن الشيخ أبي بكر بن سالم صاحب الدار البيضاء. وجميع شيوخي في مكة المكرمة أخص بالذكر السيد علي بن عباس المالكي، والشيخ حسن بن محمد المشاط، والحبيب حسن بن محمد فدعك، والسيد محمد أمين الكتبي، والحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف، ومن المدينة المنورة الحبيب محمد بن صالح بن المحضار ابن الشيخ بكر بن سالم، وغيرهم ممن أخذنا منهم مباشرة أو غير مباشرة، وأجازونا بما أجيزوا بسند متصل إلى الحبيب الأعظم، خاصة في الأوراد اليومية صباحا ومساء، وقول لا إله إلا الله 100 مرة عقب كل صلاة مكتوبة، إثر الأذكار دبر الصلوات المكتوبة، وكثرة الاستغفار إلى الله مع الصلاة على النبي المختار ما تعاقب الليل بالنهار، وقراءة القرآن يوميا ولو حزبا واحدا. وعليك بملازمة الصبر والشكر لله والاعتراف بالجميل وصلة الرحم، فما جزاء الإحسان إلا الإحسان. وعليك بالتواضع، فمن تواضع رفعه الله، ومن ترافع وضعه الله. ولكم أن تجيزوا بهذا كله أولادكم وأهلكم وذويكم. وفقكم الله وجعلكم من أهل الخير للخير، ولا تنسونا في دعواتكم. أرشدنا الله وإياكم إلى الخير. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. كتبه الحقير إلى الله تعالى عبد القادر بن عبد الواحد ابن الشيخ أبو بكر بن سالم العلوي الحسيني بدار السلام تنزانيا، يوم الاثنين الموافق السابع من الشهر المحرم سنة 1443. Hiyo ndio ijaza niliopewa na mwalimu wangu na shekhe wangu huyu Said Abdul Qadir Ibn Abdul Wahid Alu Sheikh Abubakar bin Salim. Kama tulivyosema, haya mambo huwa hatupendi kuyazungumza, sababu sisi ni watu ambao kwamba hatupendi kujifakhiri, wala hatupendi kuinua mabega, wala hatupendi kujitangaza na kujieleza kwamba sisi tumesoma kwa kina fulani, sisi tumepewa ijaza. Haya mambo huwa tunaeleza litarikh faqat. Na sisi hasa tunaangalia mafungamano ya kielimu na ulamai hawa, si mafungamano ya kujifakhiri na kuposti mapicha kwamba umeona niko na mwanachuoni fulani, niko na mwanachuoni fulani, nimepewa ijaza na mwanachuoni fulani. Umepewa ijaza, umesoma kwake, umenufaika na elimu zake, umesoma vitabu vyake, umestafidi naye. Hayo ndio mambo makubwa.
Lakini mambo mengine haya si haya huwa tunayaweka tu, tumeweka tu huko katika mafaili yetu basi, na ikitokea kama hivi munasaba kama huu tunakuja tunaeleza ili watu waweze kuelewa. Lakini msifikiri kwamba baadhi ya watu wanapobwata kwamba kadha kadha huwa tunanyamaza tu. Kwa hivyo ndugu zangu, huyu ndo Said Abdul Qadir, mazala hayyan yurzaq, bado yuko hai. Na ala fikra, katika watu ambao kwamba waliosoma na Said Abdul Qadir Zanzibar ni yule mwanachuoni nilomtaja mwanzo, Sheikh Ahmad Haidar Mwenye Mvua. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa hapa Dar es Salaam ambaye kwamba pia watu hawakumtambua. Alikuwa ni imamu yuko pale msikiti wa Mwenye Kheri na akifanya darasa zake pale, lakini wakipita watu wawili watatu, kwa sababu watu hawamtambui. Na hapa pia huwa na walaumu pia wanafunzi hao wanazuoni, kwa nini msiwatangaze mashehe wenu? Nyinyi wengine ni unajua wengine wanafunzi wa Sheikh Ahmad Haidar unakuta ni maarufu kweli kweli hapa Tanzania na Afrika Mashariki, lakini hakuna mtu alikuwa anamjua isipokuwa ni watu wachache. Kwa nini msimtangaze mwalimu wenu? Kwa sababu adalu ala alkhairi kafaili. Kwa mfano kama hii majlis niliyofanya hapa, nimemtangaza mwalimu wangu Said Abdul Qadir. Kwanza hii ni kama ihsani, yani kama kulipa ihsani ambazo kwamba alizonifanyia mimi. Hii ni min babi al-i'tiraf bil jamil. Waungwana siku zote huwa wanaitarifu, wanathamini ile ihsani waliofanyiwa. Huu ndio uungwana. Mtangaze mwalimu wako, mweleze mwalimu wako, eleza kazi zake, jifakhiri na mwalimu wako, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanawakataa walimu wao. Ajabu ya watu kama hao. Wewe ni binadamu wa design gani? Yaani mtu amekusomesha, amekupa ilmu zake na maarifa, kisha baadaye yake unakataa. Tabani hilo halimdhuru yeye, kwa sababu tayari akashafanya kazi yake na thawabu zake azipata tu. Lakini hili litakudhuru wewe na jamii yako. Mweleze mwalimu wako. Kwa hivyo hapa tumeeleza hapo historia ya Sheikh Sharif Abdul Qadir. Rubama wengine walikuwa hawamjui, watamjua. Lakini rubama wengine walikuwa wakiona makala zake tu, wakiona ni mtu wa kawaida tu, hawaelewi uzito wake. Sasa hivi washaelewa, wataanza kumfuatilia kwa umuhimu. Walikuwa hawajui kwamba ni mwanachuoni ametunga mavitabu vingi hivi na ameitumikia sunna kwa miaka yote hiyo. Sasa hivi watu washajua kwamba kumbe ni mwanachuoni na vitabu vyake, wataanza kutafuta vitabu vyake, watavisoma. Adalu ala alkhairi kafaili. Wengine walikuwa hawajui kwamba Shafi ni mwanafunzi wake pia, sasa hivi washajua. Wengine walikuwa hawajui pia Shafi amepewa ijaza ya kiilmu na amepewa ijaza ya kusomesha na kueneza ilmu. Kwa hivyo haya mambo anayofanya Shafi ya kufanya dawa na kulingania watu ni ijaza kutoka kwa walimu wake, sasa hivi kashajua. Haya yote ni litarikh na kwa ajili ya kuwatumikia jamii zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na wahakadha, kila tutapokuwa tukipata fursa, pamoja na shughuli nyingi za kiilmu, lakini kila tutapokuwa tukipata fursa tutakuwa tukimueleza mwanachuoni mmoja mmoja katika tuliosoma kwao na katika wale ambao kwamba hatujasoma kwao, katika tuliostafidi nao na katika wale ambao kwamba hatujastafidi kwao. Lakini haya yote tunaeleza kwa ajili ya kuwatangaza wanazuoni wetu na kwa ajili ya kueneza urithi ambao kwamba waliotuachia ulamai wetu.